Feisal Salum Feitoto Faila Sufi wana majina mengi kweli kweli, nyota huyu wa Kizanzibari. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mara baada ya kupata vipimo upande wa timu ya Azam FC, wakiwa wachezaji baadhi kundi la kwanza wamefika katika hospitali ya Aga Khan kwa ajili ya kupata vipimo. Tunafahamu msimu ulikwisha, hivyo wanajiweka sawa kwa ajili ya msimu unaofuata. Baada ya hapo wanakwea pipa wanaelekea zao Tunisia. Na Latifa aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Trent na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, ni kuambia habari njema za Bob Park Latest Movies and Series. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio Survey mkabala na Mlimani City, lakini pia Dodoma pamoja na Mwanza. Nenda ukapate movie mpya pamoja na series mpya, kuwa wa kwanza kuwa hadithia. Lakini pia Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ghaibuni kuja hapa Tanzania ndani ya siku chache, usalama kwa 100%. Simba wa Bahari, Silent Ocean. Agiza mizigo yako kutoka ughaibuni bana na Simba wa Bahari ambaye ni Silent Ocean. Lakini pia K4S Security, mabingwa wa ulinzi, ukitaka usalama wa nyumbani, ofisini na eneo lolote lile, wewe usisite kuwasiliana na K4S Security. Nizungumze na Faila Sufi, nyota huyu wa klabu ya Azam FC akijiunga na klabu ya Azam FC katika dirisha hili kubwa akitokea klabu ya Young Africans. Feisal Salum Feitoto niko naye hapa. Feisal, habari?
Safi.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwezi ndio huu, mwezi wa saba, muda sio mrefu meneja kitengo cha habari na mawasiliano amesema mnaingia kambini. Wakati uko nyumbani kule kuna yule ambaye anapata hofu kwamba Fei hajacheza muda mrefu, ataweza kweli mikiki mikiki ile Azam FC?
Tutaweza, tutapambana. Nimejiandaa vizuri kwa msimu unaokuja, kwa hiyo tutaweza.
Utaweza. Maandalizi ulikuwa unafanya?
Maandalizi kunafanya mazoezi mwenyewe kidogo. Kwa sasa hivi nimekuja kuungana na timu yangu, nipo kambini. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama. Tusubiri msimu unaokuja.
Msimu unakuja. Vipimo vimeendaje? Tunaona bandeji hiyo mkononi.
Mimi nimeenda vizuri, tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi. Nimeenda vizuri. Kwa poa.
Hakuna sehemu ambayo ina mashaka mashaka.
Hakuna sehemu yote naona mashaka mashaka.
Fei, unakwenda kukutana na wachezaji wapya. Kule ulikotoka kulikuwa na wachezaji wengine, kuna kukutana na wachezaji wapya. Hii haifanyi Fei kuwa namna ya hofu kwamba nitaweza kuwa na chemistry nao?
Hapana. Kweli naenda kukutana na wachezaji wapya. Sio wapya tu, ni marafiki tunakutana sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sioni kwamba kuna upya wowote. Umeona? Kwa hiyo ni kama nipo nyumbani, nitacheza, nitashirikiana nao vizuri pamoja na benchi la ufundi ili tufanye vizuri.
Kwenye nafasi yako ile pale Azam, unaona kabisa Fei anaenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza?
Hapana, hapana. Kwa sababu sisi ni wachezaji, au sio? Mchezaji kwamba siwezi kusema kwamba naenda kuanza, hapana. Tumwachie mwalimu ndio anajua. Sisi tutapambana mazoezini, kama mwalimu atanianzisha sawa.
Mwalimu. Kule kwenye tamasha la Team Road Zanzibar lilifana kweli kweli. Malengo yalitimia kwa asilimia ngapi yale ambayo ulikuwa umeandaa hasa kwenye kuchangia wazazi?
Ametimia kwa asilimia kubwa tu, asilimia kubwa, na nadhani kilichopatikana watu wameona kimepelekwa kwenye wizara sehemu husika, kwenye wizara ya afya, na tushakabidhi kila kitu. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kila kitu kiko vizuri.
Feisal, moja ya kitu ambacho natamani kujua ni kuhusiana na tamasha jingine la vijana kule Morogoro, Wape Tabasamu. Tuliona kwenye bana Feisal atakuwepo, lakini hatukumuona kule Morogoro kwenye Wape Tabasamu. Nini kilitokea?
Nilikuwa siko vizuri kidogo, kwamba nilikuwa na hitilafu kidogo na nimemwambia Kibwana. Kwa hiyo nashukuru Mungu anielewa na kanifahamu.
Sio kwamba kuna namna ambayo ulikuwa unakwepa kukutana na engineer,
Hapana. Hapana. Hapana, sio kweli bwana. Watu wanazusha tu, lakini sio kweli. Nilikuwa na hitilafu tu kidogo ndio maana sijapita.
lakini wewe na engineer kila kitu kiko sawa.
Namshukuru Mungu kila kitu kiko vizuri.
Mnazungumza kwamba akitokea hapa sasa hivi bwana engineer,
Tunaongea, sio binadamu bwana. Tunaongea, tunaongea.
mnaongea, mnazungumza.
Tunazungumza.
Baada ya kuondoka Azam mnazungumza?
Tunazungumza vizuri tu. Tunazungumza.
Sawa. Zungumza na wachezaji ambao wako Azam FC, lakini pia wale ambao wanakutazama kama mfano wao, wewe Feisal Salum Feitoto.
Mimi si cha kuambia zaidi ya tena kupambana. Tutashirikiana vizuri, timu tutaifikisha mbali nina imani. Kwa sababu Azam wana wachezaji wazuri, wenye uwezo mkubwa, kwa hiyo tutaifikisha mbali timu.
Kwa sajili namna zinavyoendelea, unaona Azam FC ikienda kuchukua ubingwa?
Mara baada ya muda mrefu kupita.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Inawezekana.
Inawezekana. Si inawezekana, tutaenda kuchukua.
Inawezekana.
Aha.
Kwa mfano ukapata nafasi Feisal ya kumnyakua mchezaji mmoja kwa wananchi pale ukampeleka kwa wanalambalamba Azam FC, unamchukua nani?
Sasa hiyo mambo mimi siwezi kuingilia mambo.
Yaani
Mambo naachia wenyewe kama nini uongozi. Mchezaji kuna namfahamu anaweza kumchukua, sasa mimi mambo singiniingilia huko kweli.
kuna ile ubest wanasema bana, mimi nikiwa na mtu fulani nitafurahi sana.
Sasa unanichokonoa sasa. Mimi siwezi kuingilia huko. Siwezi kuingilia mambo yao, naachia uongozi. Kama kuna mchezaji ambao na nini wanaweza wakaenda kuongea nao wakafanya wakamchukua.
Wakamchukua. Tuliona kwenye tamasha la kule Zanzibar kuna wachezaji kama Abdulaziz Makame, lakini pia Ninja ni mmoja wa wachezaji ambao wote walikuwa Young Africans. Kuna namna ambayo mbali tu na yale matamasha ambayo unayapanga, unatamani kuanzisha foundation ya Feitoto.
Utaratibu huo upo na nimekaa na watu wangu, kwa hiyo naona msimu unakuja tutafanya hivyo. Na sasa hivi kila kitu kinaenda vizuri. Unajua mambo mengine unataka uende hatua kwa hatua. Kwa hiyo kila kitu kitaenda fresh.
Neno moja kwa Mayele.
Fiston Kalala. Mimi namtakia kila laheri. Mimi namtakia kila laheri Fiston Kalala Mayele. Kama atabaki Tanzania, Mungu aendelee kumnyoshea, afanye vizuri zaidi. Kama atavuka sehemu nyingine, namwombea dua pia endelee huko anapokwenda afanye vizuri zaidi. Kwa hiyo namtakia kila laheri.
Wewe unataka abaki aondoke?
Mimi? Sasa mimi siwezi kumuingilia Mayele. Mayele ana choice yake mwenyewe. Sio unifahamu? Anaweza akabaki, anaweza akaondoka, hiyo ni juu yake. Mimi siwezi kumuingilia huko. Hayo ni maamuzi yake mwenyewe.
Hajakwambia chochote kwamba bana mimi ni shauri nibaki niondoke?
Ataka mimi hajaniambia chochote. Ndio maana nikakwambia vipi? Hayo ni maamuzi yake mwenyewe.
Binafsi.
Yeye mwenyewe kama ataamua hivyo mimi siwezi kumuingilia, yeye na maamuzi yake.
Huyo ni Feisal Salum Feitoto, amezungumza mengi kweli kweli, ikiwemo watu walikuwa wanajiuliza kwa nini Feisal hakufika Morogoro. Amejibu hapo kwamba kidogo alipata mushkeli wa afya, lakini hivi sasa yuko salama. Ushauri wake pia kwa mshambuliaji wa klabu ya Young Africans ambaye ni rafiki yake kweli kweli, kwa maana Fiston Kalala Mayele, amezungumza hapo. Naitwa Latifa, aliyehakikisha na kuletea picha hizi kwa ubora ni Wilvin Train, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, ni kuache na habari njema za vijana Real Estate, wanapatikana Tegeta Azania Chief House, ghorofa ya kwanza. Nenda ukajue namna bora ya kupata kiwanja ambacho tayari kimekwisha kupima. Lakini pia nikuambie habari za benki ya NBC, mdhamini mkuu wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa ni sehemu ya ahadi ya huduma bora kwa wateja wake. Wanataka ushinde mechi zako kiurahisi. Wanataka kujua unashindaje mechi zako kiurahisi wewe? Tembelea tawi lolote lile la benki ya NBC.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari